Kwa hiyo chochote kile unachokifanya chini ya jua lazima kiwe na upinzani. Hakuna kitu utakachofanya chini ya jua ambacho hakina upinzani. Na adui ni wale wa nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho kitafanyika hakina upinzani. Upinzani ni kawaida. Hata shule tunaposoma lazima kuna mitihani. Kwa chochote unachokifanya kina upinzani. Baraka yoyote ina sauti ambayo lazima ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishinda inakuwa yako. Ili uweze kumiliki, soma Yoshua 17 mstari wa 18. Anasema, lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata na matokeo yake yatakuwa ni yako, kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo. Haleluya! Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, Mungu anasema, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata na matokeo yake yatakuwa yako. Manake hautaenda sehemu wakati fulani ukakuta kila kitu kiko sawa. Haleluya. Mungu anakupa mlima huu, lakini una miti, alafu una Wakanaani. Yeye anatoa amri kwa jina langu mimi Mungu niliyekutuma hapo, nimekupa hiyo nchi, itakuwa yako, japo ina mwitu, wewe utaukata. Mwanadamu ndio atakata. Hasa wakati huo unakata msitu, wakati huo unakata msitu uwe wako na una Wakanaani ndani yake, lazima uwe na vifaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua 17. Lazima uwe na vifaa. Ndio maana wiki nzima tulikuwa tunajifunza vifaa vya mtu wa Mungu. Unauvamia msitu ambao ni mzuri, una rutuba, una miti, lakini ndani ya ile miti ardhi yake itatoa vitu vya thamani. Utamiliki ile ardhi. Haleluya. Utamiliki ardhi. Ardhi ambayo inatakiwa iweze kuotesha kitu ni lazima ifyekwe, ilimwe, na kama kuna mamiti yamekaa ovyo ovyo itolewe. Hiyo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa kaka mmoja ambaye aliokoka, alafu baadaye kabla hajakomaa kiwokovu akakutana na marafiki wabaya. Yeye ametoka kijijini akawa anafanya ameanzisha kiduka cha kuuza CD. Anauza CD. Wengi watakuwa wengi wameusikiza ushuhuda, ulinifurahisha sana. Anauza CD, anauza vitu vidogo vidogo na nini. Sasa akakutana na marafiki walionekana ni wazuri sana. Unajua anayekuzuru huwa hawi mbaya mara zote. Atakaye kupatia hatari hajawahi kuwa mbaya machoni pako. Huyo ndo anakuua. Anasema wale watu wakamwambia, unafanya kazi hii, uje si tutakupa kazi. Tukupa kazi nzuri tu. Kuna kazi ya kutoa magari Dar es Salaam mpaka Zambia.